Unajua hata wenyewe Young Africa wakati wanasema kwamba wanataka treble, si ndio?
Ehe.
Walikuwa wanataja kombe la shirikisho,
Ligi kuu
Mhm.
ligi kuu
Mhm.
na kombe la Azam.
na kombe la Azam. Kwani ngao si walikuwa nayo?
Ah.
Eh.
Mbona walikuwa wasemi kwamba ngao tayari tunayo?
Kwa nini unasema tunalo moja bado mawili?
Ngao haiko muundo wa kombe, ni kama kibao.
Ah, kwa nini?
Ngao ni hivi tu duara, kingao tu.
Oh, kingao.
Alafu.
Mara baada ya Yanga kukamilisha safari yao ya msimu huu wa 2022-2023 kwa kutoa makombe matatu ya msimu huu ikianzia ngao ya jamii, ligi kuu ya NBC na kombe la FA. Wao waliandaa paredi maalum ya kusherekea makombe matatu wakiita TREBLE PAREDI. Jemedari Said Kazumari amelikataa hili, anasema hapo makombe ni mawili na ngao ni moja. Yanga hawana makombe matatu. Yeye ngao ya jamii hahesabu kama kombe. Anasema wangetoa kombe la shirikisho barani Afrika ingekuwa ni treble, lakini kwa hivi sasa Yanga wametoa makombe mawili na ngao moja. Jemedari Said Kazumari amelikataa hili. Ila Jemedari Said Kazumari ameongeza kwa kuwapongeza Yanga kwa msimu huu kuwa na mafanikio makubwa na kucheza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ila hawajatoa makombe matatu, makombe ni mawili na ngao moja. Anasema hivi hata Simba waliwahi kutoa makombe haya ambao Yanga hivi sasa wanasherekea kama treble, lakini haya sio treble kwa mujibu wa Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka. Yote ya yote, Yanga wameweza kutoa mataji yote ambao walikuwa wanawania hapa nchini Tanzania, ukianzia ngao ya jamii, ligi kuu ya NBC na kombe la FA. Lakini Jemedari Said Kazumari hahesabu hii kama treble, lakini anawapongeza. Lakini kwa upande wa Simba hawajaweza kutoa kikombe chochote na wameishia pia hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, isivyo bahati hawakuwa bingwa, bingwa akiwa USM Alger.